Waheshimiwa wakuu wa nchi na serikali,
Your Excellency, heads of state and government, heads of international
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Tanzania ni moja kati ya nchi 12 zitakazozindua mpango mahsusi wa kitaifa kuhusu nishati, National Energy Compact. Kupitia mpango wetu tunatarajia kuongeza kasi ya kuunganisha umeme nchini hadi kufikia asilimia 72 ifikapo mwaka 2030. Ili kufanikisha azma hiyo ndani ya muda wa miaka 5 ijayo, tutahitaji uwekezaji wenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 13, ambapo dola bilioni 5 zitapatikana kutoka sekta binafsi hapa nchini. Kupitia mpango huu tumepanga kutekeleza mambo makubwa manne. La kwanza ni kuongeza uzalishaji wa umeme kutokana na nishati mchanganyiko, yani energy mix. Hadi sasa Tanzania ina uwezo wa kuzalisha megawatts 3431, ambapo asilimia 58 ya hizo inatokana na vyanzo vya maji, asilimia 35 inatokana na gesi na asilimia 7 inatokana na vyanzo vingine. Shabaha yetu ni kuongeza megawatts 2463 za nishati kutokana na nishati ya jua, gesi asilia, upepo, joto ardhi na vyanzo vingine ifikapo 2030. Jambo la pili, kijiografia Tanzania ni kiungo muhimu katika kuunganisha mtandao wa umeme kwa nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika, Eastern African Power Pool na Southern African Power Pool, na hivyo kuwezesha biashara ya umeme kutoka Afrika Kusini hadi Misri. Tayari tumekwisha unganisha miundombinu ya umeme na nchi za Burundi, Kenya na Rwanda, na sasa tunaendelea kuunganisha miundombinu ya umeme na nchi ya Zambia na Uganda. Kuwepo kwa miundombinu hiyo itawezesha biashara ya nishati kati ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za SADC. Tanzania inayo nafasi ya kuuza umeme ikizingatiwa kuwa hadi mwezi Novemba 2024 mahitaji ya umeme nchini Tanzania yalikuwa megawatts 1888 wakati uzalishaji wetu ni megawatts 3431. Jambo la tatu ni kufikisha umeme kwenye vitongoji baada ya kufanikiwa kusambaza umeme katika vijiji vyote vya Tanzania. Mwelekeo wetu ni kuvifikia vitongoji vyote 64,359. Hadi sasa tumeshavifikia vitongoji 32,827 na kazi inaendelea katika vitongoji 20,000. Hivyo kupitia mpango huu tutaweza kukamilisha vitongoji 11,532 vilivyobakia. Jambo la nne ambalo mpango huu utafanya ni kusaidia usambazaji wa nishati safi ya kupikia. Inakadiriwa watu 950 barani Afrika wanakosa nishati safi ya kupikia. Hali hii inaligharimu sana bara letu na inahusishwa na kuongezeka kwa umaskini, vitishio vya kiafya, uharibifu wa mazingira, kuongezeka kwa uzalishaji wa kaboni, kupotea kwa bioanuwai na kukosekana kwa usawa wa kijinsia. Nchini Tanzania, utegemezi wa kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia ni zaidi ya asilimia 90. Hatuwezi kupuuza madhara na gharama kubwa ya kutumia kuni na mkaa, hasa kwa afya na ustawi wa wanawake na wasichana. Katika kukabiliana na hili, Tanzania tumeweka mkakati wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia unaolenga kupandisha kiwango cha matumizi ya nishati safi ya kupikia toka asilimia 10 ya sasa hadi asilimia 80 ifikapo mwaka 2034. Mpango mahususi tunaozindua leo utasogeza karibu kufikia lengo hilo. Excellencies, to achieve the ambitious targets outlined in our National Energy Compact, which will be soon presented, we African leaders Need to commit our governments to address critical bottlenecks across the energy value chain as outlined in the Compact's action plans.
Ili kuyafikia malengo haya, mpango ambao tutauzindua muda huu, Sisi viongozi wa Afrika lazima tuhakikishe kwamba serikali zetu zinashughulikia vikwazo ambavyo vipo katika mnyororo wa nishati.
As we welcome the commitments by the African Development Bank and the World Bank and other financial institutions to scale up financing and technical assistance
Tunapokaribisha ahadi za Benki ya Maendeleo ya Afrika na Benki ya Dunia na taasisi nyingine za kifedha ili kupanua misaada ya kifedha na misaada ya kiufundi kwa ajili ya ushiriki wa sekta binafsi.
for active participation of the private sector, we African leaders commit to create favorable investment environment through policy reforms, transparent procurement, and innovative financing mechanisms.
Sisi viongozi wa Afrika lazima tuweke mazingira muafaka kwa ajili ya maboresho ya sera na pia kuwa na mifumo bora ya kifedha.
Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, our gathering here in Dar es Salaam with Mission 300 as our agenda sets us on track, on right track to realize the goal of universal access to energy for all.
Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kukutana kwetu hapa Dar es Salaam kupitia ajenda 300 inatuweka katika mwelekeo sahihi katika kulifikia lengo la nishati kwa wote.
Together, we can light up Africa, transform Africa's energy landscape, and empower generations.
Kwa pamoja tunaweza kupeleka umeme katika Afrika, kuleta mageuzi katika mawanda ya nishati katika Afrika.
Thank you all for your kind attention, and I wish you all fruitful deliberation.
Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza na nawatakieni nyote maazimio mema.
Asanteni.